Kwanza niwashukuru waandishi wa habari, mmetisha sana, mmepiga kilomita 3.5, mkishuka mtashuka na 3.5 kwa mtakuwa mmepanda mlima huu kwa kilomita 7 leo na kushuka. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru nyinyi, lakini kuwatakia kila la heri sasa hii timu yetu maalum ambayo inapeleka jezi hizi juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Na tunaamini kabisa Ijumaa Watanzania wote watafurahi watakapokuwa wamefika juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Lakini kupitia vyombo vya habari vilivyopo hapa, lakini pia na mitandao ya Simba Sports Club, akiwemo msemaji wetu mahiri kabisa Ahmed Ali, atakuwa anatoa update kulingana na timu yetu hii inayopeleka jezi juu ya mlima wa Kilimanjaro itakapokuwa inafika. Na hii itakuwa inafanyika live update, kwa sababu tunajua pia Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Mlima wote una fiber, kwa internet inapatikana. Kwa hiyo ni jambo jema na zuri. Kwa hiyo ina maana taarifa zitakuwa zinatujia bila wasiwasi. Cha kwanza niseme wazi, sio Simba iliyofanikiwa, Tanzania imefanikiwa. Na hili niseme wazi kwamba hii ndio impact ya media inapokumbatia jambo. Hii ndio nguvu ya media ya Tanzania. Na ukiangalia hapa tunaosukuma sio sisi tu, nyinyi wote ili jambo mmelichukua, mmelibeba. Na kiukweli kwenye hili tumeweka taifa mbele, kwa sababu mlima huu wengi mnajua kabisa kwamba kuna nchi ya jirani, kuna wakati kuna sema ni mlima wake. Ni sisi wa Tanzania wenye kazi ya kusukuma awareness ya mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiki tumekifanya sisi wote, lakini Simba ndio imekuwa mbele katika kulifanya hili, na ni jambo la muhimu sana, na ndio maana hata kazi hii yote tumeona isiishe bila kuendelea kuifanya vitu vingine vya ziada. Tumeelezea kuhusiana na begi hili kupigwa mnada, na fedha hizi zitaungana na zile za jezi kwenye kuhakikisha kwamba wadi ya mama na mtoto nayo inapata msaada huo. Na tukiwa njiani na kuonyesha jinsi gani Simba sisi ni wasikivu sana, tumepata simu. Kuna mtu ametoa wazo kwamba kwa nini pia hospitali moja Zanzibar tusipeleke kati ya huo mchango pia kupeleka. Kuna tutafanya hivyo. Mara zote sisi Simba tumeamini kwenye kusikiliza. Na sisi kama uongozi wa Simba, ndio maana mimi nimekataa sana kusema wazo hili kwamba ni langu. Hapana. Wazo hili ni la Simba kupitia management ya Simba. Hamna mtu mwenye wazo hili, bali ni la Simba Sports Club. Tunachokifanya sasa hivi, kazi kubwa ni kupeleka jezi juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na tutakapoanza wiki ya Simba tutatenga siku maalum kwa ajili ya kufanya mnada wa jezi hizi na kibegi hichi. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya mnada wa wiki ya Simba. Kwa siku hiyo tutaenda live kupitia tena vyombo vya habari vyote. Tutapata bid zimeweza kupokelewa. Kwanza tumshukuru ambaye tulikuwa naye hapa. Ametisha sana.
Bwana Majapa.
Bwana Majapa. Kwanza hapa Seba hajaamua tu kuzungumza naye. Akisema naye akiamua kuzungumza najua. Sunderland tuko naye hapa, akiamua kuzungumza najua tunajua. Kwa hiyo tunaamini kabisa mnada huu utakuwa ni mnada mkubwa na wa mfano, na kuonyesha namna gani vilabu vya soka hususan Simba Sports Club inaweza kutumia chapa yake kwenye kufanya mambo ya manufaa kwa nchi ya Tanzania. Jezi hizi ambazo zimeleta hamasa kubwa zitaanza kupatikana siku ya Ijumaa usiku, na hili tumeahidiwa kabisa nchi nzima, na tunaamini kabisa kwa uwezo wa Sunderland tutakuwa na jezi nzuri ambazo zitakidhi matarajio ya wapenzi wa Simba Sports Club, na zitapatikana nchi nzima, na bei ya rejareja ni 32,000 na wale ambao wanataka kufanya biashara ni 40,000. Kwa hiyo tunaamini kabisa zitakuwa ni jezi bora sana ambazo zimesindikizwa na Watanzania wote, na hili ni jambo la msingi na tunashukuru.